Naanza kwa kukurudisha miaka 4 nyuma iliyopita, tulipomfuata mtoto aliyewaacha Watanzania wengi midomo wazi kwa ujuzi wake wa hesabu, Charles Mathias Mbena. Mimi nilimuita genius wa hesabu. Kama unakumbuka, tulifika kijijini kwao Nyingwa, Morogoro. Ni mwendo wa zaidi ya kilomita 300. Tulipanda na kushuka, na ilifika mahali tukagota njiani kutokana na ubovu wa barabara, tukapanda pikipiki na kuna muda ilitulazimu tuweze kutembea kwa miguu zaidi ya dakika 30 ili kuweza kumfikia.
Hii moja, hii mbili, hii tatu, hii nne, hii tano.
Wewe unajijua unaweza hesabu?
Ndio.
Kwani moja jumlisha moja ngapi?
Moja jumlisha moja mbili.
400 toa 10.
400 toa 10 inabakia 390.
390.
Ndio.
Laki ukitoa laki.
Laki ukitoa laki inabakia sifuri.
Kwa hiyo nikikupa laki afu nikachukua na unabakiwa na nini wewe?
Sibaki na kitu.
Leo naianza safari yangu hapa Total Mlimani City. Naweka full tank iliyolipiwa kwa kupitia Mixx by Yas. Inanitoa kutoka 88.5 Dar es Salaam mpaka Dodoma. Njiani najionea mengi. Tanzania hii ya sasa ni ya Samia. Kila kona nchi ipo site. Dodoma leo namfuata Genius Charles Mathias Mbena. Ikumbukwe baada ya kuonwa kwenye Ayo TV na Fountain Gate Foundation, wakamchukua ili kumsomesha. Leo yupo darasa la 5. Kwa ufupi, Charles Mathias wa sasa sio yule wa mwaka 2021. Anaongea Kiingereza, Kichina. Anataka awe injinia, abadilishe miundombinu ya kijijini kwao pamoja na kuboresha maisha ya familia yake. Karibu, leo mimi ndiye mwalimu wao.
Good morning, students. Good morning, how are you?
We are fine, thank you, teacher. And how are you too?
I'm so fine. Take your seat.
Thank you, teacher.
I'm your new teacher from Ayo TV and Millard Ayo. I would like to have an interview with Mathias Charles Mbena. Are you allowed? Good morning, Mathias.
Good morning too. How are you?
I'm fine. Do you remember me, Mathias?
I remember you.
Really?
Yeah, I remember you because you come to our village and took me there.
Okay. Oh, umekuwa mtu mzima sasa. Mambo yanasemaje nyumbani?
Mambo nyumbani anasema vizuri kwa sababu nimewacha hapo salama kabisa.
Umemwacha nani na nani nyumbani?
Nimemwacha mama, baba wa kambo na dada, kaka na wadogo zangu.
Oh, pole sana. Niliambiwa baba alifariki.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Wadogo zako wazima lakini?
Ndio.
Nimewakumbuka.
Na wenyewe nimewakumbuka tu, nimewamisi.
Umewamisi. Maisha ya shule yanasemaje hapa tangia umekuja?
Hapa nilipokuja kuna ushirikiano mzuri kati ya wanafunzi wenzangu, marafiki zangu wote wana ushirikiano mzuri. Na pia kwenye michezo marafiki zangu pia wana ushirikiano mzuri.
Unakumbuka siku ya kwanza ulivyokuja shule ilikuwaje hapa?
Hapa.
Ni hadithi yale ambayo unayakumbuka machache.
Nakumbuka kwamba kulikuwa kuna mashangilio makuu na vishindo kuungana na Anko Yona.
Kutokana na
Anko Yona alikuwa ndo anaongoza kundi.
Nani alikuwa anaongoza kundi?
Anko Yona alikuwa anaongoza wenzake. Nilipelekwa madarasa la kwanza, mwalimu wangu wa darasa alikuwa Madam Kabula na Madam Rosa. Nikaenda nikasoma, nilikuwa sijui hata Kiingereza wala Kiswahili. Nikaendelea Nilipofika wa pili nikawa najua Kiingereza, Kiswahili na lugha. Sasa hivi ndo tunaanza kusoma Kichina.
Kichina. Kwa Kichina kidogo unaanza kukielewa sasa hivi. Niliambiwa umemaliza darasa la 4. Ulipata alama gani?
Mimi nilipata grade A na nipo grade A mtihani wa taifa
Ulipata grade
nimefaulu, nipo kwa grade
A. Kwa hiyo masomo yote ulipata A.
A.
Na ni somo lipi ambalo unalipenda sana ukiwa shule?
Mimi masomo yote nayapenda kwa sababu ukisoma somo yote utakuwa unapata A zote na utaajiriwa kazi nzuri. Wanakuangalia kwenye kipimo kama masomo yote wanakupa, kuna kazi zingine zinaungana na masomo yote.
Okay. Kwa hiyo una masomo yote. Bado uko vizuri kwenye hesabu kama nilivyokuwa nimekuzoea?
Ndio.
Hesabu na yenyewe ulipata ngapi?
Hesabu mtihani wa taifa nilipata, sijaangalia matokeo ila nilipata A.
Ulipata A. Okay. Na nimeambiwa ndo mmetoka kufungua shule.
Ndio, tumetoka mwezi wa kwanza tarehe 13 tukafungua shule.
Umeongelea kwamba kazi. Wewe unatamani sasa ukimaliza chuo ukafanye kazi gani?
Mimi nataka sana sana nataka niwe engineer. Why? Kwa sababu kuna maendeleo mengine hapo vizuri kama daraja kule watu wanapita kwenye maji, kama unakuta mtu anaenda kanisani anapita kwenye maji anachafuka. Ndio maana hivyo.
Kwa hiyo ndio maana unataka kuwa engineer. Nani sana amekuvutia mpaka uwe engineer? Ni hayo matatizo ambayo unakumbana nayo huko au kuna mtu umemuona ukatamani?
Sio kama nimetamani, nataka tu nijenge kijiji changu kiwe bora, kiwe na kizuri na kiwe kinavutia.
Kinavutia. Okay. Kwani sasa hivi kule kijijini kwenu unaona kuna matatizo gani?
Matatizo. Matatizo kule kijijini ni mambo ya hela, hela hazipatikani kwa haraka. Kama mimi kule nyumba yetu sasa hivi imeshakuwa mbovu, tumeiacha, tumeenda kujenga sehemu nyingine. Nyumba ya pili bado haijamaliziwa, ndo zinatafuta hela.
Unatafuta hela. Okay. Na hapa shuleni wewe unapenda michezo gani?
Mimi mchezo wa mpira. Maana kana nakumbuka toka tufungue shule kila Ijumaa tunacheza na la sita, na tukicheza na la sita tunashindaga.
Unashinda. Kwa hiyo unakuwaga unacheza?
Naingizwa, kocha wangu anaitwa Kocha Karimu.
Unacheza namba ngapi?
Mimi nachezaga na nafasi kama tatu. Nafasi ya kati, nafasi ya upande wa kushoto beki, na mbele front nani.
Unatupia magoli kabisa?
Ndio nafunga kaa kidisoka. Nafungaga nikikaa mbele nakuaga nakimbia, natumia spidi kwa nguvu.
Okay.
Kwa sababu ili nikikutana na kipa kuna kuaga hakuna mabeki kwa sababu wapo mbele wote, umewaacha nyuma.
Tofauti ipi unaiona maisha yako ulivyokuwa kule Nyingwa mpaka sasa uko hapa Fountain Gate? Unaona tofauti ipi?
Huku nazidi kuwa mrefu, kule nilikuwa nazidi tena kuwa mfupi. Ila ninachokiona tofauti hapa napata elimu kubwa kwa sababu kule masomo yote ni ya Kiswahili. Kama kaka yangu kila nikirudi kule namuuliza swali moja la Kiingereza ajibu. Ndio siku nataka kumwambia mwalimu wa darasa lao, namuomba kitabu cha English, naenda namfundisha siku zingine na dogo zangu.
Kwa unamfundishaga kakako?
Ndio.
Na unamfundishaga masomo gani na masomo gani?
Kama yale masomo ya Kiswahili nachukuaga vitabu vyao. Ila English naweza nikatumia hata akili yangu nawafundisha.
Vipi upande wa wadogo zako?
Wadogo zangu wao nafundishaga masomo ambayo masomo yao si rahisi kama kuandika A, B, babu, kaka, dada. Na mama naambia mama ananipa hela, naenda nawanunulia madaftari. Nakaa pale, natafuta peni, namuomba kaka peni, naenda nawatolea zoezi, wanaandika, akikosa Na namwandikia masahisho afu arudie.
Labda nirudi nyuma kidogo. 100 ukitoa 8 ni ngapi?
100 ukitoa 8 inabaki 92.
92. Na ukitoa 4?
92 ukitoa 4 inabaki 88.
88. Ukijumlisha 12?
Ukijumlisha 12 100.
Hivi unakumbuka kwamba video yako ilitembeaga sana mtandaoni, watu wakaiona ukiwa unajibu, unamjibu, mwalimu anakuuliza maswali unayajibu?
Ndio.
Ile video unaweza ukaielezaje? Imebadilishaje maisha yako?
Yamebadilisha maisha yangu kwa watu kuniamini na kunifadhili mpaka nasoma shule nzuri hapa leo. Na namshukuru mkurugenzi Japhet Makau kwa sababu ya kunichukua kule. Mpaka sasa hivi najisikia raha, maisha mazuri, anaenda vizuri.
Na amekuahidi utasoma mpaka chuo kikuu. Ni wewe mwenyewe unamwahidi nini yeye?
Mimi namwahidi nitafaulu mitihani na nitaenda kuwasaidia na nitasoma sana mpaka niwasaidie wazazi wangu.
Niwasaidie wazazi wako. Okay. Nimeambiwa pia una kipaji cha kuigiza.
Ndio ninacho.
Unaigiza kabisa?
Naigiza, unakuta mtu unaenda unajifanyisha kama kaa kwenye kupiga penati. Unaenda unajifanyisha kama unapiga, unasema mguu umeumia. Alafu kipa anachungulia ushapiga goli unaondoka.
Yeah. Mimi nimefurahi sana kukuona leo. Na pia nimefurahi kwa sababu umenikumbuka.
Asante.
Na Mathias, masomo unayaonaje hapa shule?
Masomo ukiona magumu inamaanisha huwa umsikilizi mwalimu. Ila utayaona masomo mepesi kwa sababu unamsikiliza mwalimu. Yaani kama ukimsikiliza mwalimu siku mwisho wa mtihani unafaulu.
Sasa hivi naona unakuwa na unarefuka.
Narefuka na nakuwa kwa sababu ya kula protini. Napata nguvu kwa sababu ya kula carbohydrates. Maana yani ukila protini unaanza kukua, unaanza kukua, unaanza kukua. Mwisho wa siku unakuwa baba.
Unakuwa baba. Kule
Kule unakuwa yani hauli nyama kama maharage vile sana sana, unakula mboga za majani vile na ugali. Ndio maana kukua sio rahisi.